Mambo ni vipi mtazamaji wa Mwendokasi TV? Kama ilivyo kawaida, jukumu lako ni kuweza kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kutufollow kupitia IG @MwendokasiTV. Utakuwa umefanya jambo la msingi kinoma noma, mshikaji wangu. Mimi naitwa Falcon, pale Instagram pia unaweza kunifuata, natumia FalconLife_. Yo, kitu ambacho kinaendelea kuzungumzwa zaidi ni kuhusiana na Rayvanny na mkataba wake wa WCB Wasafi. Takumbuka Rayvanny alitangaza kuondoka Wasafi na ikasemekana alipaswa kulipa shilingi milioni 800 ili aweze kuondoka. So pia baadaye tukaona alikuja kuperform Nandy Festival ambayo ilibua pia mjadala siku ya jana, ambapo ilisemekana aliperform bila kuwa na ruksa kutokea Wasafi, ambako ilisemekana pia hakuwa amemalizia kiasi cha fedha ambacho ilibidi alipe. So Rayvanny alipelekewa bili ya shilingi milioni 50 za Kitanzania kwa kosa la yeye kuperform kwenye show ya Nandy Festival bila makubaliano na upande wa Wasafi. Lakini hizo zilikuwa ni taarifa tu ambazo hazikuwa confirmed. Though Rayvanny baadaye pia alikuja kupitia Instagram yake akaandika kwamba yeye ni independent artist na anafanya michongo yake mwenyewe chini ya management yake, ya kwamba kwa sasa sio msanii ambaye yuko chini ya Wasafi tena, ni msanii ambaye anafanya michongo yake peke yake kama ambavyo mwanzo aliaddress, au sio? So hizo ni mambo ambayo zilikuwa zikiendelea jana kwa ufupi, lakini kama kawaida kila linapotokea jambo kila mtu anakuwa na maoni yake kwa njia tofauti, na moja kati ya watu ambao huwa wanapenda kutoa maoni yao kwenye masuala mbalimbali basi ni mtu mzima Wakazi. Wakazi ni msanii wa hip hop kutokea Tanzania ambaye anapenda sana kutoa maoni yake kuhusiana na masuala mbalimbali, lakini pia amekuwa akitoa maoni kuhusiana na masuala mbalimbali yanayohusu WCB Wasafi. Amekuwa akitoa maoni yake kwenye masuala mbalimbali. Inapotokea swala labda linamhusu Diamond limeenda viral, lazima atalizungumza. Management ya Wasafi kwa ujumla atazungumza, mikataba ambayo wanakuwa wanaingia anazungumza, kila kitu ambacho kinatokea huwa anapenda kutoa maoni yake. Na jana Wakazi pia aliamua kutoa maoni yake kuhusiana na hii mikataba ya Wasafi, especially swala la Rayvanny kupitia ukurasa wake wa Instagram, I mean ukurasa wake wa Twitter kwanza. Kabla ya kulipeleka Instagram alianzia Twitter, na mimi pia naanzia Twitter kama ambavyo yeye alifanya. Kupitia Twitter alitweet na kuandika, mwacheni msanii aondoke if he want to leave. Hizo technicalities na fines ni kukomoana tu, sio sawa. Yes, I'm talking about Wasafi, akiwa anamaanisha kwamba kama msanii anataka kuondoka inabidi aachwe aondoke. Hizo technicals au sio bana, hizo fines ni kukomoana tu na sio sawa. Na akaandika yes I'm talking about Wasafi, akawa anamaanisha kwamba hili swala kama kuna mtu ambaye hajaelewa jinsi alivyozungumza, anawa point Wasafi kwamba lazima wajue ni anawazungumzia Wasafi, jinsi ambavyo wanatakiwa kuacha wasanii wao waende bila kuwalipisha mafine manini manini, yeye ndo ambavyo alimaanisha. Sasa kama kawaida pia kila mtu ana maoni yake na wadau mbalimbali walidondosha maoni yao kupitia Twitter ya mtu mzima Wakazi. Wapo ambao walikuwa wakimpinga, wengine walimuunga mkono. Na nikianza na jamaa anaitwa Adan anasema we naye hupitwagi. So ni mtu ambaye wanaona anatoa maoni mengi kuhusiana na kila kitu, so wanatoa pia maoni yao. Mwingine anaitwa Pablo anaandika wewe ulimlipa yule msela brother, sijui ni msela gani ambaye anamzungumza. Lakini pia ikafika wakati bwana Eric akatoa comment yake akaandika itafika muda artist wataogopa kuwa side na hawa jamaa. Hayo ni maoni yao. Lakini pia mwingine anasema mbona mwanzo walikuwa hawalalamiki kama mikataba inawafunga? Kila mtu anatoa maoni yake. Mwingine anaitwa CR7 anaandika that's hip hop, akiwa anamaanisha Wakazi alichokifanya kuzungumza ukweli wake, yeye ndio hip hop inavyotakiwa kuwa. Jackson Maleko anaandika sasa aachwe wakati anadaiwa, yani ajiondokee ondokee tu, amalize hela za watu, apige show hata uchochoroni uone kama atafatwa. Huyo ni Jackson Maleko, hayo ni maoni yake kwa jinsi ambavyo wanafanya. Kuna mwingine anaitwa Brain anaandika sawa we jamaa, naomba nikuulize, kipindi wanamsaini mkataba ulikuwepo? Maana nafanyiwa hivi means ilikuwa makubaliano. Pia Wasafi ni brandi kubwa Afrika na wameitengeneza kwa nguvu zao, nyuma wakiwa wamepigwa pini na media kubwa. Leo wametoboa, mnasema wananyonya. Hayo ni maoni yake. Baadaye anaitwa Engineer Brenna pia akaja kuandika akasema kwanza msanii wa Wasafi hafanyi show chini ya milioni 10, so Rayvanny kalipishwa ndogo sana. Hayo ni maoni. Watu wadondosha maoni yao, kila mtu kwa namna yake. Bwana Thank anaandika sahihi kabisa, ila kwenye lebo nao wawe wananyonya kidogo, this is too much, akiwa anamaanisha kwamba hizi fedha ambazo wanakuwa wanapigwa fine ni nyingi sana. Big Boy anaandika yaliyomkuta Konde Boy yamemkuta Rayvanny, kesho atamkuta Mbosso au Lavalava. Ramazani Kagwande anaandika kwani bro wao walikuwa wanainvest mawe? Fanya hivi, ingia studio, record ngoma na video kwa gharama zako, alafu tupe bure, iwe available kwenye platform zote, mtaona ulichosema unakielewa. Watu waendelea kudondosha maoni yao kwenye Twitter. Mwingine anaitwa Zela Nyete anaandika hatuwezi kwenda kihunihuni, mkataba ni makubaliano na ndio maana kuna maandishi na makubaliano ya pande mbili.
Mwingine anaitwa Vitalis anaandika, nadhani ni sahihi kuheshimu mikataba na kama kuna mabadiliko basi pande zote mbili zikae kuridhia mabadiliko hayo na mkataba kama hautakuwa na jambo tofauti au ni wana kupitia Twitter. Wakazi baadaye sasa akaamua kulihamisha hili swala kutoka Twitter akalipeleka Instagram, ambako alipost ama aliscreenshot kile ambacho alikuwa amekiposti kupitia Twitter akakileta Instagram, akaandika akaiposti pale, then akaambatanisha na caption ambayo alikuwa ameandika inflated bills, outrageous exit clauses, unrealistic penalties. Je, ni kweli hilo ni kujenga sanaa au tasnia? Akawa anamaanisha bili ambazo zimepitiliza na hizi penalty ama faini ambazo hazina uhalisia ndo kujenga sanaa au kuijenga tasnia. Akaendelea akaandika, tuache kujificha nyuma ya mkataba na kuishia kuumiza watu. Rayvanny amewaingizia hela nyingi tu na kiuhalisia kuna hela zake ambazo hamjamlipa. Huyo ni Wakazi. Akaendelea kuandika, basically ametimiza his contractual obligation. If he wish to grow elsewhere, nadhani mngempa heshima anayostahili na kuruhusu aondoke bila hizo tunazozisikia. Wasafi ni ya msanii, hivyo hata kama biashara basi inapaswa kuwa biashara ambayo ni pro artist, inathaminiwa na kuzingatia maslahi ya msanii na sio heartless machinery inayoangalia yenyewe tu. Wakazi akaendelea kuandika, in fact hata hizo major label za nje ambazo sio za wasanii huwa zinafanya contract readjustment pindi msanii anapopata mafanikio beyond expectation. 50 Cent ni prime example, au sio bana? Akiwa anamaanisha jinsi ambavyo 50 Cent alikuwa akifanya kazi. Akamtagi Rayvanny akaandika, Rayvanny amewaheshimisha sana Wasafi nchini na duniani, kwa nyie kugeuka na kufanya hivyo sio sawa. Akaendelea kuandika, chawa mje na ushabiki na utimu wenu, ila fact ni fact na sijawahi kusita kuongea pale ambapo naona msanii anaonewa. In fact niliandika makala siku Harmonize amefanya ile interview na nilikosa wasaa wa kuitoa. Maybe it is time now. Huyo ni Wakazi anatoa maoni yake kwa jinsi ambavyo anaona haya maswala ambavyo yalikuwa yanaendelea. Kama kawaida, wadau pia wana maoni yao kuhusiana na kile ambacho Wakazi amekiandika kuhusiana huu waraka wake ambao amehamisha kutoka Twitter na kuleta Instagram. Kuna mtu anaandika anaitwa Brighton anaandika, jamaa anaongelea sana Wasafi ili apate platform, lakini kiuhalisia hana hit song hata moja. Kwa nini muda huu usitumie kutonga ngoma kali? Watu wanaendelea kutoa maoni yao. Will Samuel anaandika, fungua lebo yako mzee. Usianze kulaumu wenzio pasipo kujua wamekutumia kiasi gani mpaka kufikisha hapo walipo. Pia kila lebo ina utaratibu wake, msifananishe huku na kule. Mtu anaendelea kuandika, Bwana Hassan anaandika, anzisha lebo yako kama unaona ni rahisi kiasi hicho, alafu uwe unawachia bure tu waondoke wakitaka kuondoka. Edward anaandika, wewe Wakazi unajua mkataba wa Rayvanny na Wasafi, unajua walikubaliana nini? Ukiona usikiki tu basi unaizungumzia Wasafi utrendi. Kila sehemu ya kazi kuna utaratibu wake na Vanny Boy anajua ataufata ili apate haki zake. Msichonganishe Vanny Boy na mashabiki wa Wasafi kwa sababu anaondoka kwa heshima tu. Watu wanaacha maoni yao, kila mtu kwa namna yake, kwa jinsi ambavyo anaona. Kuna jamaa anaitwa Zaki anaandika, I try to read very well your post about the artist who want to leave that label. Actually, you talk the only fact that is the tendency of exploiting of young artists, but always you can consensual the fact. Waache mtu kama ameamua kuondoka na kujitegemea aende kwa amani pasipo malipizo ama riba. Watu wanaacha makomenti yao bana. Kuna jamaa anaitwa Msafi anaandika, Wakazi brother, let me ask you simple question. Ushaimiliki au unamiliki msanii? Au kama unaye, mikataba yenu ikoje? Na mwisho, msanii anapopewa mkataba huwa hajui kusoma lugha ya taifa au ni upuuzi mnaopambania nyie wasanii uchwara na wivu wa maendeleo? Akaweka alama ya dustbin kama alichokiongea sio sawa. Nikisoma comment ya IM Twalib anaandika, nadhani bro Wakazi umekurupuka as always unavyokurupukaga. Ungekuja na ushahidi kutoka kwenye mikataba ambayo waliingia na makubaliano yao first, tuone kama kweli Ray anaonewa na kama muda. Stop judging these things through his rumors bro, maana kuna watu wanakuona kama mtu unayetafuta trend, ingawa wewe umesema fact juu ya fact, lakini fact kwenye story usiyojua undani wake, basi wewe unakuwa kama sehemu ya wakurupukaji tu. Hebu acha hizi mambo, drop some ish to enjoy mangoma. Hayo ni makomenti ya wadau, kila mtu anatoa komenti yake kuhusiana na kile ambacho anakiona ni sawa ama sio sawa baada ya Wakazi kuzungumza. Wewe pia una maoni yako, hebu tuachie komenti yako, subscribe, like, share, comment. Washtue pia washikaji zako waje kuenjoy hapa. Mimi naitwa Falcon, pia unaweza kunifollow Instagram, natumia falconlife_. Njoo pia tuzungumze mengi kuhusiana na mengi ambayo yanaendelea, especially swala la Wakazi kutoa maoni yake juu ya mikataba ya Rayvanny na Wasafi na wasanii wengine pia ambao wako ndani ya Wasafi. For now, ladies and gentlemen, mimi natoka na sign out.